Je, nikimwandaa mwanamke kwa njia ya kumnyonya shingo, kitovu na kiuno na ameoga ila amepaka mafuta mwili wote na ana jasho, vipi? Je, hilo jasho halitakuwa na madhara kwa upande wangu? Mtazamaji, naomba niweze kufundisha kitu kimoja katika hili. Ni kweli katika maandalizi kuna sehemu zingine ambazo unatakiwa uweze kumnyonya mke wako, uweze kumlambalamba, uweze kumbusu hapa na pale. Harufu ya jasho au harufu ya mafuta muda mwingine inaweza ikawa ni kero. Kuna baadhi ya wanaume ambao wanatamani kupitisha ulimi katika mapaja ya mke wake, anakutana na harufu ya marashi makali, hali ambayo inamkereketa kidogo. Lakini kuna mwingine pia anakutana na harufu ambayo ni ya jasho, na mwisho wa siku inampa wakati mgumu kidogo katika hili. Sasa ninachotaka kusema hapa ni nini? Mwanamke, ni vema ukaangalia mwili wako kwanza. Unapokuwa unahitaji kwenda kushiriki tendo la ndoa na mume wako, hakikisha umejisafisha vizuri. Lakini kuna yale maeneo ambayo labda katika tumbo lako, katika chuchu zako, katika mapaja yako, katika shingo yako, ambapo unajua lazima mume wako atapitisha ulimi, lazima mume wako atataka akulambelambe kidogo kuweza kufurahia mahanja na utamu hapa na pale. Ni moja ya sehemu ambazo hutakiwi kupaka marashi au hutakiwi kupaka mafuta ambayo yatamfanya mume wako anapokuwa anapitisha ulimi anaweza akakereka. Au badala yake ni nini? Unaweza ukapaka, lakini ukifika kwa mpenzi wako, kama ni sehemu nyumba ambayo hata kama ni nyumba ya kupanga, unaifika pale, unatoa nguo zako na kwenda kwanza bafuni kuoga. Ukioga unaondoa ile hali ya mafuta uliyokuwa umejipaka, ile hali ya jasho uliyokuwa, ili uweze kutengeneza uhuru. Hata mume wako anapopitisha ulimi katika shingo yako anakutana na harufu nzuri, lakini sio ile harufu ya marashi, sio harufu ya mafuta. Anajua, unaona kama analamba mafuta, sio analamba ngozi. Kwa hiyo ni hali fulani ambayo unaweza ukawa unamkera mume wako pasipo yeye mwenyewe kujua. Kwa hiyo unaweza ukaona huyu mwanaume ameongea hivi, lakini ni dhahiri kabisa hichi kitu kinamkera na hichi kitu kinamuumiza, ila tu anashindwa kuweza kuongea. Na ndio maana ameuliza kwamba haya mafuta nikiwa nalamba dokta, vipi hayana madhara kwa upande wangu? Automatically kiasi fulani inaweza kukuletea madhara kiafya. Unaweza ukajikuta paka labda hata umeweza kuharisha, kwa sababu mafuta ya kujipaka hayatakiwi yaingie mdomoni. Ukiweza kulamba na kuweza kumeza inaweza kukuathiri kwa baadaye hapo kidogo. Kwa hiyo mwanamke ambaye unatazama video hii, unabidi uweze kujifunza katika hilo. Hakikisha umeoga kwanza kabla hujashiriki tendo la ndoa na mume wako, ili uwe katika hali ya usafi. Mume wako awe na uhuru wa kulamba sehemu yoyote anayotaka. Naitwa Dr.J, mtaalamu wa sayansi ya mapenzi. Napatikana Mbalizi, mkoa wa Mbeya, eneo la Mbalizi ZZK, karibu na benki ya NMB Usongwe. Namba yangu ya simu ni hii hapa, 0765493645. Kwa hiyo ambayo unahitaji kunipigia, aidha unahitaji huduma ya ushauri na saa. Gharama ya ushauri na saa kuongea na mimi ni shilingi 5,000 kwa njia ya simu. Kama unahitaji tuweze kuongea kwa mapana na marefu zaidi, kuongea na mimi ushauri na saa, ukinipigia tupige story, uniulize maswali hapa na pale, nitakujibu kwa ufupi. Lakini ukihitaji ushauri wa kina zaidi, gharama ya ushauri na saa kuongea na mimi ni shilingi 5,000. Utanipigia, utaniambia changamoto ulionayo. Baada ya hapo nitakupa namba ya malipo, kisha baada ya hapo utanipigia, tutaongea kwa kirefu zaidi. Nikutakia asubuhi iliyo njema na Mwenyezi Mungu akubariki sana.